Ya ushauri nasaha, kuwasaidia kuishi maisha ya kawaida na yenye faida katika jamii baada ya kugundulika kuwa na saratani, kutoa msaada wa kifedha kwa familia zao ili kujikimu kimaisha, kutoa malipo ya usafiri kwa wale wasio na uwezo ya kutoka mikoa yote ya Tanzania kuelekea hospitali kwa uchunguzi na matibabu, kuwapatia matiti bandia na sidiria maalum baada ya kufanyiwa upasuaji au kuondolewa matiti. Pia kugharimia matibabu ya upasuaji kwa madawa ya homoni chemo. Tanzania Breast Cancer Foundation kwa kutumia wataalamu wa 4G Consultancy mwaka huu wamebuni mipango mikakati ambayo ni endelevu ya kuweza kuchangisha fedha. Mtakumbuka kila mwaka mwezi huu tunafanya maandamano, tunatembea nao, tunachangisha fedha, lakini ile haikuwa endelevu. Kwa hiyo mwaka huu wamebuni mipango endelevu ambayo itawasaidia sana wagonjwa. Kwanza, Asasi ya Saratani ya Matiti Tanzania imeandaa matembezi yenye lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendelea kutoa misaada zaidi kwa jamii. Matembezi haya yatafanyika tarehe 26 mwezi wa 10 kuanzia katika hospitali ya Ocean Road. Matembezi haya yatafanyika tarehe 26 Oktoba kuanzia katika hospitali ya Ocean Road. Matembezi yataanza saa 1 asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Hawa saratani kutoka nchi nzima.
Tanzania.
Pale tunaweza tukaona kama 10% tu ya wagonjwa wa saratani kwa nchi nzima. Inakisiwa kwamba katika nchi hii tunapata wagonjwa wapya wa saratani kama 40,000 kila mwaka, na wanaofika pale Ocean Road ni kati ya 4,000 na 5,000, na ambayo ni kama 10% tu. Zile 90% ziko huko, haoni mlango wa hospitali. Kwa hiyo mnaweza mkaona changamoto iliyopo. Sasa takwimu zikoje? Kwa sababu leo tunaongea habari ya saratani ya wanawake ya matiti na ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi ndio inaongoza nchi nzima, na kwa bahati mbaya niseme Afrika nzima Tanzania ndio ya kwanza, wanawake 66 kwa kila 100,000. Na hapa nchini tunaowapata pale Ocean Road ni 40% ya saratani zote zinazoingia Ocean Road. Kwa hiyo unaweza ukaona karibu nusu nzima ni wanawake wa saratani ya aina moja tu ya shingo ya kizazi. Alafu saratani ya matiti inafuata ni ya pili, ni 10%. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi saratani nyingine zote, hizi mbili tu zinazotengeneza tayari nusu ya wagonjwa wote waliolala pale Ocean Road. Kwa hiyo takwimu hiyo yenyewe tu inatosha kukutisha. Na bahati nzuri ni kwamba saratani ya shingo ya kizazi inatibika na inazuilika kwa 100% kama watu wataweza kuambiwa wakajishughulisha na kupima afya zao na kuwahi na kutibu. Inatibika kwa 100% na inazuilika. Saratani ya matiti ndio hiyo ambayo umesikia ni kama 10%